Beauty akaja kwa Livi. Beauty akampa taarifa Livi ana mgeni wake anakuja baadaye, akifika apitishwe kwa siri sana mpaka nyuma ya nyumba. Kwanza ni mwanaume au mwanamke? Tumia bichwa lako. Laura akapokea simu kutoka kwa Peter. Peter anampa taarifa Laura biashara zake zimerudi kama zamani, pia amefanikiwa kuingia kwenye mkataba utakaompa kiasi kikubwa sana cha pesa. Laura akafurahi sana kusikia hizi taarifa. Kwa mara nyingine Peter akarudi kwa Mary kutoa shukrani kutokana na kinywa cha Mary mambo yake yamefanikiwa. Mary akawa anafanya vitu vyake vya uchizi, mara amlishe mzee Peter biskuti, mara ashike makopo mawili ya juisi anywe kwa pamoja. Michael yuko pembeni anajiuliza bosi wake amepatwa na nini. Mary anamwambia Peter nyumbani kwake kuna mzimu wenye nguvu sana. Huu mzimu una sanduku wenye hatma ya Peter, lakini asijali, mtoto wa Mary atamlinda. Sasa mtoto wa Mary ni huyu Joy ambaye mimi na wewe ndiye tunayemfahamu. Ni kivipi atamlinda Peter? Acha tunywe supu, nyama zipo chini. Mgeni wa Beauty ndio amefika. Wewe nani amekuruhusu uingize kwato zako ndani? Unamfuata nani mchana huu? Naitwa Collins, nimemfuata Beauty. Unajiona ulivyo, ufanani kwa kibenteni cha mtoto mdogo. Hivyo wanaume weupe mna shida gani? Lakini Collins akampigia simu Beauty. Livi akafunga geti. Beauty akaja akamwita Livi, akamfokea Livi ni kwa nini amemzuia mgeni wake. Akamtaka Livi akamfungulia Collins kisha ampitishe nyuma ya nyumba kisirisiri. Livi kishingo upande akatii maelekezo. Baada ya muda Peter ameingia nyumbani. Livi akamwelezea mzee Peter Beauty amemvusha kidume mbaya zaidi kwenye nyumba yake. Peter akafura. Beauty akiwa ameukalia, Beauty akamuona baba yake akaamka haraka sana. Msijari, kaa chini. Baba, nimesema kaa chini. Beauty nenda ndani. Kijana, naamini amekukuna vizuri. Ndiyo. Ni vile umenikuta majini yangu yametulia. Leo ningedili na hiko kinyeo chako. Peter akamwagia maji Collins, akamtimua nyumbani kwake. Peter akamrudia Beauty kumalizana naye. Beauty anasema ni bora baba yake asikie binti yake ametafunwa nyumbani kwao kuliko kusikia ametafunwa guest. Peter akamzibua kofi zito Beauty. Leo mzimu umeamua kuja kumalizana na Peter. Wewe ni nani binti? Unafanya nini nyumbani kwangu muda huu? Muongo! Akampandisha, akamshusha. Hii ni nyumba yangu, mimi ndiye ninayepaswa kuimiliki hii nyumba. Ondoka kabla sijakugeuza jivu. Mzimu ukaanza varangati, mara uwe huku, mara uhamie kule. Mzimu ukamkaba mzee Peter. Nakufa! Peter aliposhtuka usingizini akayakumbuka yale maneno aliyoambiwa na Mary. Hii nyumba ina mzimu wenye nguvu. Peter akakimbilia chumbani. Kulipokucha, Peter akaja kuchukua Mary na Joy na kuwapeleka kwenye nyumba yake ili Mary apate matibabu na Joy apewe msaada wa kimalezi, bila kusahau ile kauli ya Mary aliyosema mtoto wangu atakulinda. Sasa ni heri Joy ahamie pale pale nyumbani ili wote wawe salama. Mary akafika nyumbani, ule uchizi akauhamishia nyumbani kwa Peter. Vero akakimbia. Peter akamtaka Vero awaandalie mazingira mazuri wageni wake ya kupumzika. Peter akawaleta kina Mary kwenye chumba chao. Kufika tu Mary akahisi kuna harufu mbaya humu. Mary anasema anaisikia harufu ya shetani. Peter haelewi kinachoendelea. Mary anakimbilia nje, anataka kuondoka. Peter akamtaka Livi amzuie Mary asitoke. Unaambiwa huo mtiti uliotokea kati ya Mary na Livi, inabidi Livi alipwe mara mbili ya mshahara wake mwezi huu. Mzozo huo ukiwa unaendelea, Joy akaanza kumwimbia mama yake nyimbo ya kumfariji. Livi akampokea Joy, akaanza kumwimbia mama yake hiyo nyimbo. Mary akajaa kwenye mfumo akaanza kuicheza. Hatimaye Mary akakubali kurudi ndani. Furushi la lawama likamwangukia Peter. Peter akaanza kulaumiwa na Laura ni kwa nini amemleta chizi kwenye nyumba yao. Peter anasema kwa mema yote aliyofanyiwa na Mary hauwezi kumwacha mtaani ataabike licha ya hali yake ya uchizi. Laura anasema kama Mary asipoondoka basi yeye ataondoka kwenye nyumba hii.
Hauwezi kukaa na chizi kwenye nyumba moja. Kulipokucha, Laura akaagiza Livi na Vero wamtoe nje Mary. Kufika getini, Mary akawazidi nguvu, akaanza kutimua. Joy akaja akamwomba mama yake aache anachokifanya waingie ndani. Peter aliporudi akapewa taarifa ya kilichotokea, akamfokea sana Laura iwe mwanzo na mwisho kujaribu tena kuwafukuza kina Mary. Mary akiwa amelala, ghafla akashtuka, akaanza kujisikia kama anawashwa. Mzimu ukafika, Mary akashtuka, pia Joy akashtuka. Mzimu ukashusha sanduku taratibu, huku Beauty naye akashtuka kutoka usingizini. Naachilia umaskini, naachilia uchizi. Mary akawa mzima, akabadilika, tayari kimeshanuka. Naachilia mafarakano, naachilia magonjwa. Huku Joy naye akabadilika. Mary ndiyo ameiva kabisa. Mary na Joy wakaja kwa mzimu, Beauty naye akaja. Watatu hao wakaungana. Livi kumbe yupo macho, anaangalia kila kitu. Kumbe nyie ndo mara zote mmekuwa mkinichelewesha kufanya jambo langu. Ninachojiuliza, mna connection gani? Peter na Laura nao wakashtuka usingizini, wanasikia kuna kelele zinatoka nje ya nyumba, wakawahi nje haraka sana. Chukua sanduku, ondoka fasta, ninaimiliki hii nyumba, nimerudi kulipa kisasi. Hausiki kwenye kisasi vyovyote. Kama msingi wa nyumba bado upo, nami bado nipo. Muache sina tia awe na amani, kapambane na waliokuwa, kisha kamuuzia nyumba Peter. Peter kainunua nyumba hii kwa dalali kama wengine ambavyo wangefanya. Mzimu ukawachapa kidude, wakapepesuka, wakainua mikono juu, wakakusanya nguvu, wakamchapa kidude mzimu. Sasa vita ikaendelea na hatimaye wakamyeyusha mzimu, ila wapo chali. Laura na Peter wakaja kutoa msaada. Wakati watatu wale wapo hospitali, Peter huku anapokea simu. Daktari anasema anahitaji Peter aende hospitali wakapime DNA. Baada ya siku kadhaa, Mary amepata unafuu, amerudi nyumbani kwa mzee Peter. Mary amekuja kumjambisha Livi. Mary akamwambia Livi abweke kama mbwa, Livi anabweka. Akiambiwa aongee kama mbuzi, Livi anafanya. Midamida daktari akaja nyumbani kwa mzee Peter na kuleta majibu ya DNA. Daktari anasema Mary ni mama mzazi wa Joy na Beauty, na Mary ni mtoto wao wa kumzaa, yani Mary ni mtoto wa Peter na Laura. Laura akaanza kufoka, inakuwaje Mary ni mtoto wao wa kumzaa wakati inajulikana mtoto wao alifariki wakati anajifungua na Beauty ni mtoto wao waliyemwadapt? Daktari anasema huenda hospitali alivyoenda kujifungua walimbadilishia mtoto wa kwake, walimuuza wakampa mtoto aliyefariki. Wakiwa kwenye mazungumzo hayo, Vero akaja akawapa taarifa Mary ameanguka. Laura ameshajua huyu ndiye mwanaye, akawahi kwenda kutoa msaada. Laura akataka Mary awaishwe hospitali. Mary anaona wameshachelewa sana, muda wake wa kuaga dunia umefika. Mary anasema baada ya kuibwa na kuishi kwenye familia ambayo haikuwa familia yake, alikuwa akipitia mateso makali, hivyo ikapelekea akimbie nyumbani. Alipokimbia nyumbani, akampata mtoto wa kwanza, akampa jina la Chizera ambaye ndio huyu Beauty. Lakini serikali kupitia kitengo cha ustawi wa jamii wakampora mtoto wake wakidai amechizika. Baada ya miaka kupita, akampata mtoto wa pili ambaye ndio huyu Joy. Sasa Mary akaapa kwa huyu Joy, iwe isiwe, haondoki mikononi mwake. Mary akawaomba mama na baba yake wawatunze wajukuu zao, wazazi wakakubali. Mary akafariki. Basi hii ndio sababu Mary aliwahi kusema Peter atalindwa na mtoto wake dhidi ya mizimu. Kumbe huyo mtoto hakuwa Joy, bali ndio huyo Beauty. Baada ya miezi kadhaa kupita, maisha yakaendelea, furaha ikaanza kurejea tena kwenye familia ya mzee Peter. Wamempoteza mtoto wao mmoja, ila wamebaki na wajukuu wawili. Natia nukta kwenye kazi yetu iitwayo Mad Prophecy, yani nabii chizi au unabii wa kichaa. Subscribe, like, comment na share. Asante, naendelea kuichagua Evvy Movies.
Evvy Movies.